Zitakuwa bayana siri.
إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها إلى جنات النعيم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ninakuhusieni lakini pia vile vile na kuhusia nafsi yangu katika swala adhimu na muhimu, swala bora kubwa zaidi, suala la kumcha na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar wadhifatun lana jamia. Ndugu Waislamu, swala zima la kuamrishana mema lakini pia vile vile na kukatazana yale mabaya ni jukumu la yoyote katika sisi. Hatuna budi katika maisha tunayoishi katika jamii zetu, hakuna maisha tunayoishi katika kazi zetu na majukumu yetu, ni vyema na ni bora zaidi tukaishi katika kukumbushana na kuamrishana yote yale mema yanayomridhisha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin, lakini yanayoiridhisha jamii tunayoishi, na pia vile vile katika maisha yetu ndani ya jamii, maisha ndani ya kazi na majukumu yetu kama viongozi, kama raia, tukatazane yale yote mabaya, kutoyatenda wewe mkatazaji, na hata wale pia vile vile wanayokatazwa, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wanayakemea na hawapo radhi kuona waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakadili na mambo mabaya, mambo ya machafuko, mambo ya uvunjifu wa amani, sera za machafuko, sera za uvunjifu wa amani, kutopeana salama kama taifa moja, kama raia wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kama kaya au kama kata, wilaya, mkoa, taifa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuita sisi ummati Muhammad Kuwa sisi ni umma bora, umma uliotangulia wa manabii wote wengine haufiki ubora wa ummati Muhammadin. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia ndani ya Qur'ani, kuntum khaira umma, nyinyi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nyinyi mumekuwa ummati bora, ukhrijat linnas, mlotolewa special maalumu kwa watu wote. Nyinyi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama, umma bora. Ubora wenu unapatikana hapa, ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf, kwa sababu nyinyi mnaamrishana watu watende mema, yale mema ambayo wewe unaridhiwa kutendewa, mtendee mwenzio. Ukiona wewe unaridhika kutendewa wema, na wewe hakikisha wema huo unamtendea wewe mwenzio. Ukiona wewe unaridhishwa kutendewa amani, kutangaziwa amani, basi hakikisha na wewe unamtangazia mwenzio amani na utulivu. Ukhrijat linnas, umma uliotolewa special maalum kwa umma wote katika nyumba zilizotangulia ummati Muhammad, kwa sababu tu ta'muruna bil ma'ruf, mnaamrishana nyinyi kutenda wema, watanhauna 'anil munkar. Na ummati Muhammad umekuwa ni umma bora kwa sababu unakatazana mambo mabaya kutenda, mambo ya machafuko, mambo ya uvunjifu wa amani, mambo ya fitna, mambo ya urongo, kauli za uzushi, mambo ya propaganda, kudili na mitandao, kuandika propaganda ambazo hazipo, baadaye zikaleta mmomonyoko, machafuko na mgawanyiko. Haya ni mambo mabaya ambayo hatutakiwi mimi na wewe kuyatenda, na ni mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Nabii Muhammad katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Amr amesema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule ambaye amewapa amani, amewatangazia amani na utulivu Waislamu wenzie, wamenusurika Waislamu wenzie kuepukana kutokana na shari min lisanihi, shari ya ulimi, kuzungumza mambo mabaya, kusengenya, kusema uongo, kugawanya umma kwa fitna, min lisani wa yadi, lakini kwa mkono, kupiga, kuiba, kunyang'anya, kupora na kudhuru na kumwaga damu. Huyu ndio Muislamu, kwa sababu Waislamu wenzie wamesalimika na shari ya kinywa chake na shari ya mkono wake. Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, walmuhajir, nani muhamaji mzuri? Je, anayehama kutoka Ilazo kwenda Makulu? Anayehama kutoka Chang'ombe kwenda Nkuhungu? Anayehama kutoka Kondoa kuja Dodoma? Anayehama kutoka Mpwapwa kwenda Kongwa? Anayehama kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam? Anayehama kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma? Anayehama kutoka Tanzania kwenda nchi nyingine? Walmuhajir, nani muhamaji mzuri? Walmuhajiru, na yule mwenye kuhama, man hajara ma naha Allahu anhu, ni yule aliyoyahama akayaacha yote yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wanayachukia kutendwa, na yeye akayahama yale, akayagura, akaacha kuyatenda, akaacha fitna, akaacha propaganda mbaya, akaacha kugawa umma, akaacha kutenda madhambi. Kwa hiyo huyu muhamaji akahama kutoka huko pabaya akahamia pazuri katika yale ya kutendwa mazuri ambayo anaridhia kutendwa mambo hayo Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Huyo ndio muhamaji mzuri. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni vyema ambao tupo tunadili na kutenda mambo mabaya, Tupo ambao hatutaki kutangaza amani na utulivu. Embu tuhame katika sekta hiyo, turudi sasa katika sekta ya kutenda mema na kuacha madhambi. Kutenda mema, kuunganisha umma wa Kiislamu, kuunganisha umma wa Kitanzania, kuiunganisha familia kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Qulu jami'an nastaghfirullah.